Yeah, ni aje wasi Alberto Maisha States. Sahii naenda kwa ile gym yoga hapa kwa mtaa yetu. Leo siko job, ni asubuhi na mapema, kama si asubuhi sana, ni kama 10 p.m. hivi, 10:30 hivi. Kwangu ni asubuhi. Siko job leo, leo kuna job, wana try ku rearrange my equipment na nini. So hii ni mtaa yetu sana. Naishia wapi? Naishia kwa gym ile, yani kama community center. So nimeona without further ado, wacha ni show how far it is from the house. Home ni hapa nyuma, few maybe half a mile nyumbani huko hivyo. Ona. So naenda hivyo kwa gym saa hii. Yani naenda kwa community center. So kile happen hivi, kama tuko hapa Minnesota na kuna baridi ile very really cold cold, na lazima utembee ile you want to get your steps in, ile kama exercise ya kila siku, ile maximum yako, how many steps per day. Mu aim for 10,000 steps. Hiyo ni kama 1.5 miles kutembea. So kama siwezi toboa, ukaa una time ya kutembea, kama weather kama sahii iko baridi kidogo. Sahii tuko temperature moja normal kiasi. It's not too hot, it's not too cold, but it's a little bit chilly. So uko very comfortable kutembea. Mtu kama mimi huwaga na allergies, ndakuwa na homa nikienda kutembea nje. So what I do, muenda kwa nini, community center. Hata naiona iko tu hapa hivi, si mbali sana. So iko hapa njiani tu, by the way. Maybe ka 5 minutes away kutoka home, si mbali sana. Naingia hapo hivyo, unatembea, unapiga tizi, unakimbia ukitaka, it's up to you. Alafu namalizana nayo. Sasa nimeona juu naenda huko hivyo leo asubuhi na mapema, half asleep. Wacha ni make video niwapatie ile scenario. Hii ni Maisha States. Ukiishi Minnesota, all hope is not lost. Unaweza exercise pia. Hii si gym kabisa. Gym ndio hii hapa, by the way. Gym iko hapa. Hapa ni kama central, nitwaje? Hapa ni central, inasemaje? Plymouth Ice Center. Hapa ni ile the city capital, inaitwangaje? City Hall, election, kila kitu. Na hizi ni business karibu na city. So this is our village headquarters, kitu kaa hiyo. Naweza sema jina kaa hiyo, village headquarters. City inaitwa Plymouth, so hapa ni Plymouth headquarters basically. So mimi naishia kwa gym saa hii, Plymouth Center. Haiko far sana, ni karibu sana. Walibuild maraunda juzi juzi, wamegundua historia ya kuwa na roundabout ni poa kuliko gari ya kawaida. So inakuwaga hivyo sasa, inasaidia kila kitu. So mbona without further ado, niwarekodia video nikienda huko hivyo. Mdogo mdogo tu. Amwezi na face yangu juu hii ni Audi. Sijui naweza plug aje kitu hapa mbele niweke camera. I'm still trying to figure that out. Ile ikuwe set and forget. Unaona sasa? So ndio hiyo basi story basi. Story ya leo ndio hiyo basi. Nda figure out a way kuweka camera hapa hivi. Sijui ni aje kabisa. Lakini si mbali sana. So bank yangu iko hapa kwa hii roundabout kwa corner. Ile bank walini finance nini? Van. Iko hapa hivi, inaitwa Wings Financial. Ni kama credit union, ni kama cooperative sacco, kitu kaa hiyo. Jina ndio difference. The same thing by the way. Credit union ni kama cooperative bank. Alafu community college ni kama polytechnic. Same thing, different names. Unaelewa? So kwa nini kwa credit union I'm a member. Mi si, I'm not just itwaje? Mi ni member, I'm a member too. Juu ni kama membership cooperative credit union. It's a small bank. Alafu after some time, hapa ni 34th Avenue North. After some time, unapata hiyo credit union ina develop, inakuwa na more money, ina lend more money, inakuwa na capacity, then it ends up being a what? Inakuwa, it becomes a bank. Sawa? That's what it is. It becomes a bank. Sawa, ndio tunaingia hivi basi saa hii. Si mbali sana, ni hapa tu, ni vile tu home ni huko juu, ni hapa chini, a couple of blocks south, naona. Ni kama naweza sema kama ukiangalia kama streets, ni kama a couple of streets south, hata si blocks. Blocks ni avenue, hizi ni streets tu. So community center ndio hii hapa hivi, naweza ingilia hapa kama naweza wa show if it makes sense, unaona. Wali rebuild tena, wali rebuild. It was rebuilt again. So ndio hii community center. Naona hapo hivyo nataka kupatia ile good view ya kusoma hiyo community center inasema nini. Unakuja haha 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 ha. 5 minutes, umeona? Tumedo 5 minutes exactly. So sijui naweza kupatia aje view poa. Hakuna njia. Hakuna njia ya kupatia view. Labda ukiangalia hiyo sign imeandikwa Discover Plymouth. Umeona? Mtaangalia date na time. Hii video inachelewa by the way. Usiende na hiyo ile time muona video. Sometimes video ichelewa.
Ukiona ka date iko off, imechelewa bwana. Nili make video before ni edit nini nini na nini nini, napata kila kitu imepotea tena. Umeona? Sikoga hivyo. So ndio naingia hapa hivi ndani sasa. Nitakuja hapa. Alafu stop sign, alafu ni turn. Tushafika sasa basi basically. Umeona? Tafuta mahali gari ya wife iko. Wife yuko hapa kila siku. Sijui kama mnaweza ona hiyo dome, acha niwazungukie. Ndio hii ndio ya wife, I think so. Ndio hii hapa. Acha niwazungukie ndio muone exactly what I mean. Maybe nda fly drone pia, sijui. Ile ndio show exactly what I mean by that. But kuna dome, ile dome, ile temporary dome. Unaiona? Ni dome hivi. Mtaiona wapi? Hapa hivi. So hii ni dome. Hapa ndo tunatembea sasa. Ni temporary. Wameblow hewa, ni kama balloon hivi. Unaona hiyo? Hiyo ni dome hiyo. Hiyo ni balloon. So in the summer utaona hii wataitoa. So hii dome haiko heated, iko tu covered, ile ina cover tu ndio watu wakimbie watembee. Alafu at the same time kwa hii building ingine, hii ni dome sasa hapa hivi. Alafu on the main building, unaona hii main building hapa pia. Hizi ni electric car chargers, kama uko na Tesla nini unapaka hapa hivi. Lakini sasa kwa main building ndio hii hapa hivi. Hapa sasa unaweza tembea. Hiyo place inazunguka zunguka hapo juu, unaona hiyo ya white hiyo. Hiyo ni walking path by the way. Nini mbaya? Traffic signs. Oh, inashangaa niko wapi kwani hapa? So unaona hapa hivi. Naweza try kwenda hivi. Nionyeshe muone. Unaona hapo Plymouth Community Center. Sijui kama mnaona hiyo. Plymouth Community. Oops, msana anatembea. Sikuona hiyo madha. Acha nigeuke tu. Kuna haja kuback up hapa. Naweza kuwa na make video alafu nipate ajali, itakuwa very stupid of me. Unaona? So na try kufly drone pia ni wa show, lakini at the moment wacha nikawashow huko ndani, tuende ndani ni wa show vile inakaa. Nda hide camera in a few minutes. Alafu ndio kishaingia ndani, alafu ndawasha camera tena. Ama vipi? Wacha nipark karibu na wife. Unajua atakam kunisumbua hapa baadaye. Hebu tuone. Park karibu na gari yake hapa hivi. Oh man, ndiyo basi. Is that good? That's good, that's good, that's good. Hapo. Sasa ndio hivyo, nimezunguka kidogo, ni kama 10 minutes tu hivi. Acha niingie ndani, nda ibia ibia ma nini kadhaa kadhaa. Poa poa. Peace for now. Bye. Sasa ndio mimi natembea hivi naenda kuingia kwa community center. Sasa ndio community center hapa hivi, ndio hiyo building, alafu ndio ile dome pale. So nakam kutembea, nakam kuingia ndani, alafu natembea. Na vinakaa hivyo. So inakaa hivyo, kikam pale ndani inakaa hivyo Plymouth Community Center. So kile nadu nikiingia ndani itabidi ni zime kamera alafu tuendelee na hii story baadaye. Au sio? Poa poa basi. Baadaye basi wase. Naona kwa clean ndani inakaa hivi, very clean by the way. Check ndani. Kaa ndani community center. Kuna ma restroom hapa hivi. Story kaa hizo. Acha nimalizie kurekodi hapa basi. Teremka chini. Kuna vending machines, activity board, screen. Hi. It's right here. Ball? So sasa ndio hii dome basi inakaa hivyo ndani interior. Na vinakaa hii ni temporary roof. Kuna soccer field hapa, iko na carpet kama unaweza check, ni carpet tu yani, si nini.
Ile tough tough hivi. Kama na wife na mtoi, wala wengine wako chuo leo. So inakaa hivyo, roof inakaa hivyo, ukizunguka yote cheki. Inakaa tu ni dome tu yani, ni kama itwaje, inflatable air balloon ina cover the whole roof, alafu unataka kuikeep warm during winter. Unaona hiyo corner ndio hiyo. Inakaa hivyo tu. So hapa around it watu wanatembea. Sijui kama notice. So kuna hiyo kama kapath hapo nje. Unatembea hivi all the way mpaka mwisho, alafu unazunguka. Piga lap kama sita hivi ni kama 1 mile. So lap tatu ni half a mile. Sijui kilometers ni ngapi, kama naweza sema hivyo. Kama sita hivi ni half a mile, alafu 1 mile. Nimeweka hii burungu hapa hivi ndawashow, sijui kama inafaa kuwa legal. Hii ni ya kuhold camera hii. Sasa show inawaka haraka haraka. Unachukua kamera alafu unaiseti hapa hivi unaifunga. Umeona? So ndio hii hapa hivi dome yenyewe. Ndashow na nje pia. Ni kitu interesting. Mtoi ndio yule pale na mother yake. Mtoi wangu na wife, I mean. Akamkoa fana hapa. Hata sijatembea ni kule steps zangu za kawaida, but hapa ndio mpiga tizi during summer. I mean during winter, I'm sorry. So path ndio hii, hii carpet hii. Unaona hii carpet? Kuna kama net. Kuna hii net hapo, unaona hii net, kuna ka net. Net. Alafu path yenyewe ndio hii. Unaona kaa hivyo walk path. So natembea. Alafu the other side. Sitaki kurecord mtu yoyote. Ni balloon. Kuna hewa ina breathe hapa hivi chini hapa. Unaona hapa? Hapa kuna air conditioner. Ina blow in air. Huge facility, lakini ina work out. Unaona? So leo Monday, Wednesday na Thursday aweka ma bouncing castles za watoi 3 days a week. So soka pale hivyo. So ndio hiyo nini yote nakaa hivyo basi. Dome, sasa mshaiona. Tena niende kutembea kidogo basi alafu tutaendelea baadaye. Ama vipi? Tunaendelea na hii story baadaye kidogo. Poa poa. Yes?
Got tired.
You tired?
Taking a breather. Hernia.
So na monitor na hapa hivi by the screen yenyewe ndio hii na monitor. Unaona na monitor kwa cell phone alafu nimeweka camera kwa hamwezi ona. I'm getting that ball.
See, when I called you that one time, and I told you she's trying to carry a tree, she wants to carry two balls, but she can't.
Here, here. Okay, get up, get up. Two.
She's too small. So happy.
Ndio hiyo ball ya mine. Ndio hiyo ball. Niona. Tukascore, hebu tujaribu. Tuone kama nda score basi, hebu tuone kama mimi ni mnoma. Kama nimesahau soka. Acha try kushoot mapena, ni kama natoboa. Ama nimesahau kucheza soka. Kuna ball kaa tatu ndogo ndogo hivi, si size poa lakini to try to. Sawa. Okay. Sawa, ndio hiyo ball hapo basi, hebu tuone. Goal post ndio ile pale. So kama tutamekia shot basi. Sawa. Tuende 1 2 3 go.
Ah, terrible. Nimehata hiyo ski. Jaribu tena. Nikifunga niko poa, nikishindwa sawa. Ndani hiyo. Okay, one more. Two more. 3 3-0. Sawa. Next. Pink ball. Sijui naweza ka kamera wapi bana? Hapa hivi. Ah. Whatever, man. Sasa tuone kama itaingia ya pili. Ah. Ndani, ndani kama kawaida. Nani bana? Kama mimi noma soka sikuwa najua hata. Okay, hii inaenda wapi? Next corner. Ah, nje. One more. One more, one more, one more. Okay. Kama nishutie moja nimeshinda kushoot. Ah. Piga tizi ni aje? Hii ni abnormal kwa mtu kama mimi. Nimezoea tu kukaa chini na kuendesha truck. What? Device disconnected. Ah, tell your story basi. Sahau. Ndio hiyo ball basi, ndio goli, ndio hiyo ball. Sawa. Tunakata toboa. Kiingia ni poa. Kataa, bahati mbaya. Ndani, ndani usikii, ndani kila siku. Sawa, tutembee kidogo basi.
So ndio hii trail ya juu upstairs. Laps. 1.41 miles, 22.99, active all.
Na hapa the cube ya watu kucheza ma games. Hii hapa. Alafu on my way out. Kama naishi kwa ile apartment pale, unaweza vuka hivi barabara uingie karibu na gym. Bro akanishingi huko kitambo baadaye kuja. So sasa shamaliza hiyo story. So